With Vivian Otuyo and my sister Mildred Adhiambo from Soshoi Girls. Thank you very much for tuning in. And tell us if you want this art, is it beautiful enough?
I love it, man. I'm really in love with it. The creativity.
No.
Na ni kufanya fanya tu hivi rangi rangi. It's si eti ni kazi kubwa, unapiga piga tu pitisha ndio upate ajabu zako kutoka kwa kichwa. Inataka umakini fulani. Can you train someone? Unaweza train mtu?
Okay. Kutrain kwanza lazima ukuwe na hiyo passion.
Lazima kuna pesa.
No, si pesa. Samahani. Passion.
Passion, Terer, Terer.
Passion. Yeah.
Au haizi kuja na do.
Ama ukuwe
Hautaki do. Buda ni kama uwe ni tajiri, eh?
lakini unajua hakuna haja nichukue pesa ya mtu ya alafu watoke hapo bila kuelewa chochote.
Kama hajui kitu. Okay. Passion.
Yeah, lazima ukuwe na passion ama talent. Ya, unajua mtu ako na passion kwa kitu fulani anaweza learn. Lakini tena mtu ako na talent, hiyo talent ndio itakusukuma.
Okay. Lakini saa zingine unajua talent inaweza lala na mtu ajisukume, hayuko aggressive.
Itakusukuma.
So unasalia talent. Saa zingine unajua hard work hulipa zaidi kuliko talent.
It's true.
So I guess
But yeah, when you work smart also with your talent, I think there is hope. So actually, because I know our time is also coming towards the end, how much do you charge and who can afford your paintings? Who do you target?
Okay. Kwa muda art imekuwa ikijulikana ni ya wazungu, lakini sio ati huwezi weka art kwa nyumba yako hata kama wewe ni Mwafrika ama any other race. Ni juu kitu ilikuwa imekosekana ni awareness, ndio maana ilikuwa inasemekana ni ya wazungu. Lakini kwa sasa tunauzia kila mtu. Watu wameshajua art. Yeah, so target yetu ni anyone who can afford.
Na mi ambaye naishi labda Oyole, Umo, naweza ku afford ama ni ya watu wanaishi, Lavi, huko
Lavington.